Viongozi ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, tusidanganywe na hizi propaganda. Nilikuwepo Dodoma juzi, leo nadhani ni Jumatano, nilikuwepo Dodoma Jumatatu, lakini nikawa najiridhisha na jambo fulani, lakini nikajikuta kwamba huyo mtu hajatumwa. Si kweli, hakutumwa kabisa na mtu yeyote, kwa nani tu kupita pita. Nadhani sasa mbunge ameanza ziara vizuri, ameanza kusema na ana haki ya kusema kwa sababu yuko kazini kwa mkataba mliompa. Yeye ni mtumishi wetu, kwa hiyo ni lazima tufanye nini? Atusemee sisi. Mheshimiwa mbunge, naomba usife moyo, endelea kuchapa kazi, endelea kupambana, wajumbe wataendelea kuwepo maadamu tu kwamba huyu anapita makanisani na kufanya nini, yeye apite kule. Tunaheshimu pia kazi zinazofanyika za Mungu, lakini pia isiwe ni kibali cha kuja kuzungumza kwamba Mheshimiwa Rais amenituma, lakini pia na sio utekelezaji wa ilani, kwa sababu mwenye mkataba na ilani ya uchaguzi ya CCM ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akifuatiwa na wewe mbunge wetu Mheshimiwa Noah Lembrice Savutu Mollel, lakini akifuatiwa pia na Mheshimiwa Diwani Eliakimu Runda Marive. Hawa ndio wenye ilani, ndio wenye mkataba na ninyi. Sasa akitokea mtu mwingine from nowhere alafu akazungumza tu anavyotaka yeye, nchi hii pia ni ya pili kwa ulinzi usalama. Sidhani kama serikali itamvumilia, sidhani, kwa sababu tunaposema rais amenituma, unamgombanisha rais na mbunge, unamgombanisha rais na Watanzania. Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama leo mbunge asipofanya kazi, atamwambia Mheshimiwa Rais, wewe ndio umenikwamisha kwa kunitumia mtu atakayekuja kunipiga kabla ya wakati. Ni muhimu tukamsubiri mtu akamaliza muda wake, atakayetaka kuja kujaribu aje ajaribu, lakini mbunge wetu ni nani? Tuzungumze kwa sauti, hata migomba ikasikia. Lembrice Savutu Mollel ndiye mbunge tuliye naye kwa sasa, CCM oye! Na ndiye aliyepewa kuipeperusha bendera na mkamwamini. Hawa wanaosema kwamba Mungu amekuleta kwa wakati, aliyeko jamani ni huyu. Sasa Mungu hawezi kuchanganywa. Hakuna mtu ambaye Mungu amemleta wakati hivi. Unaweza ukaweka tofali juu ya tofali litadondoka, lakini kama utaziba na simenti sawa, hatadondoka. Sasa pia utaratibu wa kuwapata viongozi unatokea wapi? Kwenye kanuni. Kama wewe umeanza kampeni ya udiwani kabla ya muda, mwenyekiti wa kijiji kabla ya muda, wakati wenye walioaminiwa wapo, hii itafanyiwa kazi. Nimesema niyaseme haya ili mtoto wa watu wao wanaomdanganya, unajua naye amezaliwa kama sisi, ni mwanadamu kama sisi, tumueleze ukweli. Mimi leo akija namwambia muda bado, nina mkataba na Noah. Noah amemaliza kazi? Bado tuna viporo tunamdai. Tunadai barabara amalizie ambayo inajengwa kwa kiwango cha lami. Tunahitaji Mheshimiwa mbunge siku moja isiyo na jina, ni kwamba tusitamki tarehe, aje atuambie na mheshimiwa diwani sasa wamepata kituo cha afya. Timu Nyagoye. Sasa hatujapata hivyo, tunaendelea na kuhangaika. Niwape mfano wa Wachaga. Wachaga wanampa mtu interview, utatuletea nini? Bahati nzuri Beda yuko hapa. Utatufanyia nini katika kipindi cha miaka 3 tukikuamini? Anaeleza. Ikifika wakati ule kama hivyo vitu havijafanyika, Wachaga huwezi kuwadanganya, hata Wahaya watakwambia bana, ulitudanganya, wewe nenda kakae, tunamleta mtu mwingine. Sasa heri huyu leo ambaye tunamuona wakati wa jua na wakati wa mvua. Kinachotuathiri ni hizi stuli ndefu hizi za Masai White, si Green Village. Lakini je, mbunge amechaguliwa kwenda kwenye baa? Amechaguliwa kama ni chakula, tutakula wote wapi? Chakula ni hizi barabara tunazopata, hizi milioni 4 ambazo zimesemwa, ili ombi la mwenyekiti wa kijiji cha Walemavu Zamara amelisema hapa, akileta akifanikiwa, wote zaidi ya wananchi 16,000 wanafanya nini? Wanapata faida. Lakini wanaokaa Green Village ambao na mimi napenda kukaa, Wanaokaa si Masai Wai ambao na mimi pengine nachukuliaga ni watu wachache na pengine hata sio wajumbe, lakini wanahangaika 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 kumnyima mtoto wa watu raha. Mheshimiwa Mbunge, lala usingizi, na Mungu akulinde, Mungu akusaidie uweze kututumikia, uweze kumaliza ndoto zako. CCM oye! Nimesema niyaseme haya niwaelimishe kuhusu hivi vitabu. Ukivikosea tu unapata tabu, na wote tunafahamu 2020 kilichotokea kwenye jimbo letu. CCM sina mamlaka. Aliyekuwa namba moja hakupeperusha bendera, si ndio? Aliyekuwa namba moja kufanya nini? Si mlikuwepo kina Isaya? Tulipiga kura na leo nani mbunge? Kwa hiyo haijalishi kwamba umeongoza umefanya nini, hivi ndio vitafanyiwa kazi. Hapa ndio kisu. Kwa hiyo huyu ndiye ngariba. Sasa ukamsumbua mtu ukamdanganya, alafu mtu baadaye anakuja analaani, anakulaani. Kumbe hujamueleza ukweli. Mueleze mtu ukweli kama Biblia isemavyo, kweli yako itakuweka huru kweli kweli. Mueleze tu mtu ukweli, hata ukilala na njaa, kwani kuna shida gani? Mimi chakula cha siku moja ukanisaidia, alafu kesho nikakuona nikaingia kwenye mwiba kujificha. Kwa fulani, tembea kifua mbele kwa sababu hujala cha mtu. CCM oye! Mbunge huyu amefanya kazi kubwa tu kuiunganisha Chama cha Mapinduzi. Hakuna katibu kata ambaye hakwenda Dodoma. Hakuna katibu mwenezi wa kata ambaye hakwenda Dodoma. Hakuna mwenyekiti wa CCM wa kata ambaye hakwenda Dodoma. Hakuna jumuiya, mkimuuliza leo mwenyekiti wa wetu wa UWT hapa naye amekwenda Dodoma. Si kweli mwenyekiti? Katibu wa UWT si kweli umekwenda? Madiwani wote si kweli wamekwenda? Sasa tunataka afanye nini zaidi mtoto wa watu? Kimshahara anachokipata hivi inawasaidia watu wote kwenye matawi tusafiri sasa. Lakini hawa ambao wamefanya study tour kupitia mbunge wetu, hayo yanatosha. CCM oye! Sasa waje wao ndio wanatakiwa waeleze ukweli wa utendaji wa kazi wa Mheshimiwa Noah Lembrice Sabutu Mollel, ukweli wa Mheshimiwa Diwani Eliakimu Marivei ambaye sasa naye ni mtekelezaji wa ilani akisaidiana na mbunge wetu kwenye kata yetu. Ni juzi tu taarifa imesomwa na kila kata mbele ya mheshimiwa kwenye halmashauri kuu. Katibu amezungumza pale, mbunge alikuwepo, lakini leo kupitia kikao hicho cha halmashauri kuu tumepata milioni 60. Tumpigie mbunge makofi. Kama vile haitoshi, sasa tuliomba, mbunge pia alikuwepo, tumepata milioni 165. Hivi zinakuja kweli bila kupigia kelele? Hata nasema kuna mtu Mungu amemleta. Wapi amemleta? Si kweli, haipo. Na rais sio mjinga kiasi hicho akamtume mtu juu ya mtu, haiwezekani. Rais ni rais, lakini ana mipaka yake kwenye ile katiba. Akivunja ile katiba, basi hata kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sababu yeye ndiye amesimamia upitishaji ile katiba, inapitishwa na mkutano mkuu. Upitishaji wa ile kanuni ya maadili kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, yeye amesimamia halmashauri kuu iliyopitisha kile kanuni pale. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mbunge, nakuomba kwa sababu pengine wengine tumesahau, pengine diwani akakazia tu baadaye, nakuomba tarehe 25 kwenye mahafali yale ya sekondari 20 mimi nilikuwa najua tarehe 25 hiyo kichwani kwangu. Usikosekane, hata kama una ratiba, najua una ratiba nyingi. Tarehe 25 ndio mimi nilikuwa najua hiyo kwa sababu mimi ni mpishi wa hicho kitu. CCM oye! Ujumuike nasi kwenye umaliziaji wa ile fence, na tusisikie mheshimiwa diwani kupitia bodi ya sekondari hataki kumchanganya mbunge, hataki kuchanganya mafaili. Waje watu sahihi ambao hawana nia ya kutangaza nia kabla ya muda. Kanuni ile inasema kama unatangaza nia haikukatazwi, utaripoti panapohusika unapoelekezwa na ile kanuni, alafu mchango utakaoutoa hautasemwa, hautatamkwa. Sasa kuna wengine wanataka kufanya hivyo, waje wazungumze kwenye halaiki. Sasa kama ni kuuza jina, hatuendi kwa njia hiyo, tusiwavunje viongozi wetu. Lakini kama vile isivyopendeza, tunaambiwa Kuna diwani aliyeandaliwa kwenye kata hii, kwa sababu diwani wetu ni msafi, yeye amekataa kula chakula cha mikono michafu, kwa hiyo apigwe. Naomba niwatangazie, mimi ndio mwenyekiti wa CCM bado mpaka 2027. Mpigieni simu mwambie aje, atakutana na mimi. CCM oye! Tuna mkataba na Eliakimu Runda Marime, hatutaki achanganywe. Hatutaki afanye nini? Anayemchanganya Eliakimu anakosana na mimi na ile kanuni. CCM oye! Yaani wewe hujavuka, yani hujavuka mto unaanza kufanya vituko. Haiji hii, haiji ni Kimnyak ya kijani na itaendelea kuwa ya kijani. Tutajenga na kina Stefano, tutakufa na shida zetu, tutatembea na raha zetu. Basi Mheshimiwa mbunge, sisi tuko tayari uje Kimnyak usiku na mchana, fanya kazi ya Chama cha Mapinduzi uliopewa na ilani, lakini pia itetee katiba ambayo umeapa kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usikubali hata mwananchi wako mmoja akose huduma kwa sababu labda pengine hajakuunga mkono 2020. Watu wote sasa ni wakwako kama mheshimiwa diwani anavyofanya, na yale maeneo ambayo